Yes, ebana, mambo vipi na kwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course wiki iliyopita Jumatano na Ijumaa hatukufanya Recap na Mando kwa sababu tulikuwa kwenye kasafari fulani hivi. Bana, tulienda Qatar, tulienda Doha, tulienda World Cup, tulienda Kombe la Dunia kwenda ku get new experience kwenye maisha. Tulienda kuchukua vitu vya kuja kusimulia kwenye maisha. Kama unavyoona nimetia uti wangu wa Morocco hapa, nina uzi mkali wa Morocco nimeuchukulia Qatar, so I'm so happy. Nimefanikiwa kuangalia baadhi ya game na mojawapo ni Tunisia versus Ufaransa. Ile game Ufaransa wanafunga, na of course tulikuwa na kina Diamond Platnumz, tulikuwa na Mwijaku, tulikuwa na Baba Levo, tulikuwa na Haji Manara na wake zake, tulikuwa na Esma Platnumz, tulikuwa na Mama Dangote, tulikuwa na Ricardo Momo mzee wa Zandani, tulikuwa na Edo Kumwembe, na watu wengine wengi sana, pamoja na washindi kutoka Wasafi Bet walisafirishwa mpaka wapi? Mpaka Doha, Qatar, kwenda kushuhudia michuano ya Kombe la Dunia, na hiyo ni kwa mara ya kwanza kwenye maisha yao. So tulikuwa safarini, of course tulienjoy sana safari ya Qatar, of course ya Doha, kwa sababu tulikuwa na msanii mkubwa sana East Africa na Africa nzima, Diamond Platnumz, unajua. So na tulipata nafasi hiyo sisi kama media kwenda kufanya coverage na tulienda pale. Kwa hiyo aliwachukua pia mabalozi wake wa Wasafi Bet, alimchukua Mwijaku, akamchukua Baba Levo, na wengine kina Edo Kumwembe. So tukaenda kufanya fujo Doha pale kidogo, tukafanya fujo Baba Levo na Mwijaku kama unamjua zile competition zao na nini, alafu pia Simba yuko pale, kuna Mbosso alikuwepo pia. So ilikuwa ni safari nzuri sana, na of course nimpe shout sana Diamond kwa sababu ametaka kusimamia jambo lake mwenyewe, yani kwa sababu amepata washindi wanaenda Doha, ameamua na yeye aende, anasimamia biashara mwenyewe, anaenda mguu kwa mguu. Kwa hiyo shout out sana, na nahisi Bongo5 tulikuwa tunatoa update kila baada ya muda. Kwa hiyo watu wali enjoy ya update ambazo tulikuwa tunazitoa tukiwa Qatar. Yo, of course katika stories za town leo tunaye dada yetu mwanamitindo na msanii mwanamuziki Hamisa Mobetto. Of course wiki hii Hamisa Mobetto ametrend sana kuhusiana na sakata la mtoto wake na mambo mengine. Before ya kulizungumza hili sakata kiundani, nataka nikwambie Hamisa aliandika nini. Of course hili ilianzia kwa Mpoki, badala ya Mpoki kuraise na watu kujaji kumjua kwamba issue ni Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto yeye amekuja kwenye akaunti yake akasema, yani sipendi mtu aongelee mtoto wangu, sipendi, sipendi na sipendi tena jamani, ila na wala sijawahi elewa watu wazima wanakaaje chini wanaanza kumuongelea mtoto wa miaka 5 kama walikuwepo wakati anapatikana. Binadamu mpoje nyinyi? Au mnataka nini haswa niwasaidie? Hiyo ni Insta story ya kwanza. Akaposti nyingine muda ule ule, sidhani kama kuna siku nimewahi mtafuta mtu nikaja kuomba msaada wa kulea watoto wangu. Tafadhalini sana naombeni mumwache kijana wangu, hamjawahi hata kumuona live, lakini maneno mengi sana. Sipendi kero na mtu, na mimi sio mtu wa kuropoka wala muongeaji. Chonde chonde, tusijeonana wabaya. Kaendelea Hamisa Mobetto nyingine muda ule ule, yaani ni kwamba mnakosa vya kuongea au ni nini? Please muacheni mwanangu, please naombeni. Kama kuna kitu niliwakosea mimi, naombeni mdili na mimi, sio mtoto wangu. Akaweka emoji fulani wa Mobetto akaendelea, wekeni jina langu na la mwanangu mbali na vinywa vyenu. Mobetto akaendelea, yaani mtoto wangu mie, nyie ndo mnampangia baba, nyie kama nani haswa? Yaani binadamu napenda sana kujipa mamlaka kwenye maisha ya watu wasiowahusu. Dada yetu Mobetto akaendelea, hakuna mwanamke asojua baba wa mtoto wake hata siku moja. Labda kama nyie huko kwenu ndo tabia zenu, komeni tena mnikome na mtoto wangu, shobo zenu pelekeni huko mlipowazoea. Dada yetu akaendelea, kila siku nasemaga sitaki shobo, lakini sijui kwa nini hamjifunzi, sitaki mazoea. Akaandika neno fulani, mimi.
Upumbavu wenu pelekeni huko huko na sio kuniongelea mimi na kizazi changu. Akaishia pale. Baada ya kuishia pale, I think alikuja akasema, "Hey my lovely fans, Mrua official video drops tomorrow. Subscribe to my YouTube channel and don't forget to put notification on link on my bio." Hiyo ilikuwa ni kauli ya Hamisa Mobetto kwamba hajawahi kumwomba mtu hela ya kutunza mtoto wake na hakuna mwanamke asiyejua baba wa mtoto wake. Okay, huu ni ujumbe wa Hamisa Mobetto na hisi walengwa mmeupokea. Lakini mimi nilivyoelewa, shida ni sio kumuongelea mtoto wa Hamisa Mobetto. Shida imeanzia wapi? Shida imeanzia baada ya watu kugundua huyu mtoto sio wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Dylan. Huyu mtoto sio wa Diamond. Baada ya watu kuhisi hivyo, huyu mtoto sio wa Diamond Platnumz. Unajua wanasema lisemwalo lipo, na jamii ikianza kukupinga ujue kuna sehemu nakosea. Inawezekana mtu mmoja akawa anakupinga, lakini jamii inakuunga mkono, you're right, uko sawa. Lakini jamii inapokupinga, jamii inakupinga yote, wewe unajiona uko sahihi, hilo ni kosa au hilo ni tatizo. Kinachotakiwa hapa, jamii ikusupport au ikuunge mkono. Ukiona jamii inakukataa, jamii inakukataa, ujue kuna shida. Hapo ndo tatizo la Hamisa Mobetto. Jamii imeanza kukataa kwa hiki ulichowaambia. Unajua, nakumbuka mara ya kwanza kabisa Diamond alikataga kuwa, alikuwa yuko na Zari, alikataga kwamba ameshawahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto. Alikataa kabisa. Na ilikuwa Clouds XXL, Diamond akakataa kabisa. Mpaka Diamond akawa anaimba kwenye nyimbo, nasikia sasa hivi wananiita Baba Dylan. Ina maana Diamond alikuwa haamini kwamba, unajua mwanaume pia, hata kama mwanamke unajua baba mtoto ni nani, hata mwanaume anajua kabisa huyu mtoto ni wangu au sio wangu. Inawezekana kuna namna ya kujua. Diamond alikataaga mapema kabisa. Lakini vikaenda baadaye Diamond akaridhia baada ya vitu kuwa vikubwa. Na Hamisa Mobetto huyo huyo ndio aliyempeleka Diamond mahakamani Kisutu kwenda kudai Diamond awe anamtunza mtoto, na Diamond aliitwa mahakamani kabisa. Unajua vitu vingine wanawake mnasababisha matatizo makubwa sana bila nyie kujua. Na ndio maana matatizo makubwa sana kwenye mahusiano hayapotei au hayawezi kuisha. Ni kutokana na the way mnavyotaka kuisha. Hamisa Mobetto imejulikana huyo mtoto sio wa Diamond. Kwa nini wewe ulisema mtoto ni wa Diamond ambaye ukampeleka mahakamani? Au huoni kwamba jamii lazima itapingana na wewe hapo? Mimi simlaumu Hamisa Mobetto na wala simtetei Diamond. Ninachoongelea in general, jamii kukataa. Jamii imekataa kwa sababu gani? Wewe ulimpeleka Diamond mahakamani ukasema anakataa kutunza mtoto na vitu kama, mpaka Diamond akaitwa mahakamani, mkamaliza, Diamond akaanza kumtunza mtoto. Ikaenda Diamond akawa anakutana na mtoto, na kwenye interview yako ulikuwa unazungumza kabisa kwamba sometime Diamond anakuja anamfuata mtoto ana nini na nini, wanaenda wanatema. Na hata watu walikuwa wanamuona yeye yuko na Diamond, mtoto Diamond anamchukua. Hivi kama mwanaume alijitolea ukampeleka mpaka mahakamani, akaanza kulipa matunzo ya mtoto, kutoa hela za matunzo ya mtoto, imeenda imeenda, alafu baadaye kumbe huyo sio baba yake. Kumbe wewe ulikuwa unajua ukweli huyu sio mtoto wa Diamond. Wewe ulimpeleka mahakamani, wewe ulienda kushtaki. Kwa nini? Ni vitu vingine unajua mtu unajisababishia tu matatizo. Wewe unajua ukweli, umesema hakuna mwanamke asiyejua mtoto baba yake. Wewe ulikuwa unajua mtoto ni wa Diamond au sio wa Diamond? Okay, wewe ulikuwa huyu mtoto unakuwa unajua mtoto sio wa Diamond. Kwa nini ulimpeleka mahakamani? Kwa nini ulienda kumshtaki kwamba Diamond yao anamtunza mtoto? Na kwa nini ulikuwa unamruhusu anamchukua mtoto akijua ni baba yake? Na mtoto nahisi mpaka na kuwa mkubwa alikuwa anajua baba yake ni Diamond. Na kwa nini Diamond hata kumuishi mtoto birthday zake wala hataki atoka karibu naye? Ni kwa nini? Ni kweli mtoto afanana na Diamond, huenda wa jamii inachozungumza ni sahihi, lakini naona jamii inachokulaumu wewe haimuongelei mtoto kwa ubaya, bali wewe ndio umesababisha mtoto wako watu wamuongelee. Yaani Hamisa ndiyo aliyesababisha watu wamuongelee mtoto wake kwa ubaya. Na mimi sidhani kama watu wanamuongelea mtoto wake, watu wanamuongelea Hamisa Mobetto kwa sababu mtoto hana kosa. Ule mtoto hana kosa, maskini ya Mungu. Na inawezekana hata mtoto akiwa mkubwa atakuja kukulaumu wewe mama yake.
Ulimwambia babake ni huyu, alafu kumbe sio baba yake. Umezaa na star au ulidai umezaa na star, kumbe mtoto sio wa yule star. Kwa hiyo hapo jamii inachojaribu kupingana na wewe ni kwamba ulikuwa unadanganya kwa sababu ya, ulikuwa unaiongopea jamii kwa sababu ya, ulimpeleka huyo babake na huyo mtoto mahakamani kwa sababu ya, na je baba huyo Diamond alikuwa anatoa hizo hela kwa sababu ya. Kwa hivyo kuna vitu vingi vya kujiuliza ambavyo wewe kama hutaki watu wakuzungumzie, basi go and weka clear. Nenda kwenye omba interview au ingia kwenye Insta yako, andika tu, weka clear. Na watu wanaanza kumhusisha mtoto sio wa Diamond Platnumz. Jamii imeamini hivyo, ndio maana jamii nzima inapingana na wewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho jamii inazidi na naamini watu wanaokuzungumza wanakusema wanakupenda. Vuta picha au how comes Diamond anakuja kujua huyu mtoto sio wa kwake, au akajua huyu mtoto sio wa kwake, na kwa sababu ulimpeleka mahakamani kwenda kumshtaki kwamba bwana haumtunzi mtoto, nataka hela za kumtunza mtoto, na mkaenda mpaka mahakamani wote Kisutu, Diamond akazungumza, wewe ukazungumza, na video zote zipo kwa sababu mitandao haidanganyi. Itakuwaje kama Diamond na yeye aamue kutumia wanasheria akakupeleka mahakamani, ulimdanganya? Kwa nini ulimdanganya mtoto sio wa kwake na alikuwa anakutunza? Kwa vitu vingine angalia kwa jicho la tatu. Wewe ulienda mahakamani mtoto atunzwe na Diamond, sawa? Akakupa hela za kumtunza mtoto, sawa? Ukamwambia mtoto ni wa kwake, sawa? Kwa sababu mwanzoni kabisa Diamond alisha kumkataa huyo mtoto na ushahidi uko mahakamani. Akaenda akabadilisha ile kesi, huyu mwanamke alinidanganya, kumbe huyu mtoto sio wa kwangu. Kwa nini alinidanganya na nilikuwa nampa hela za matunzo? Itakuwaje? Itakuwa poa kweli? Sasa mtoto mnamtengenezea mazingira gani? Huyo mtoto akiwa mkubwa akaja kujua vitu vyote, wazazi wangu walikuwa wanasumbuana kisa mimi na vitu kama hivyo, inakuwa inaleta picha gani kwako sasa kama mwanadada na mwanamke shupavu, superwoman? Shida ni kwamba jamii inacholalamika, kwa nini ulidanganya mtoto wa Diamond? Kwa nini ulimpeleka Diamond mahakamani kwamba ukijua, ukimwambia kwamba hatoi matunzo, na Diamond alianza kutoa matunzo mpaka akawa anakuwa na mtoto wake na vitu kama hivyo. Why sasa hivi watu waamini kwamba mtoto si wa Diamond? Kwa hiyo wewe weka tu clear kwamba kila mtu ajue bwana mtoto si wa Diamond au ni wa Diamond. Of course kuna mmoja aliandika, nimewaambia mtoto ni wa Billnass. Hamisa Mobetto akamwambia nitolee na ni wako hapo. Ulikuwepo au mtu ambaye nimemjua mtoto wangu tayari ana miaka 2, anakuaje baba yake? Mazoea yasizidi uwezo. Sasa si uandike tu baba yake ni fulani ili watu waache kukuataki. Katika issue nyingine ambayo nilikuwa nataka nizungumzie kidogo bwana ni kuhusiana na Harmonize. Amesema kwamba sasa hivi anaanza kufanya collab for T shillings milioni 100. Yaani ili ufanye collab na Harmonize hakikisha una milioni 100. Sharti ngoma iwe kali. I can't wait kumchallenge mtu fulani milioni 500. Kuna mtu fulani Harmonize anasema atamlipi, yani lazima alipe milioni 500. Huyo sijui ni nani. Kwa hiyo ukitaka kufanya collab na Harmonize, mzee wangu, jiandae na Milioni 100. Na baadaye Ibraah ilionekana kuna video wako beach na Harmonize na nini, wako yacht. Kaandika natamani kuwajibu walioniuliza natoka lini Konde Gang, akacheka. Ila kwa ufupi, hakuna binadamu anaye yakimbia mafanikio. Mimi nina mafanikio hayo, kimfaacho mtu chake, endeleeni kusubiri. Teacher Konde akaweka hivyo. Hicho ni kitu ambacho nilitaka kuraise kwa leo kupitia Recap na Mando, na Recap na Mando ya leo, kwa sababu bado tuna uchovu wa safari ya Doha Qatar na nini. Leo mimi naomba tuishie hapa kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, na ndio maana jina ya kipindi ya Recap na Mando. Nyuma ya kamera yuko Jack Belege anayesababisha mambo yote. Shout out sana, naendelea kutufuatilia. Stay tuned kwa ajili ya kujua nini kinatokea. Endelea kuwa nasi. Shukran, naendelea kufuatilia.